GRA THE MIC SHOW nimeipost many days ago. Nilikuwa nasema kwamba tutakuwa na mgeni wetu Web aka Unya Chief, na siku ilikuwa imetushinda kupata kwa kalenda. Finally tumepata siku na ni siku ya leo, ni masani hii tunaanza hii show. Hubs TV family nawakaribisha sana ndani ya show yetu ya Hubs, GRA THE MIC. Show hii imesponsiwa na Otema Lounge kwa ujumla. Otema ndio imesponsor hii show yote kufika hapa, kualika mgeni wetu venue. Otema Lounge kuna room, kuna breakfast, kuna every kind of kinywaji unataka, good vibe, DJ yako area. So the best place to be ni ya Otema Lounge. Now, tuko na mgeni Unya Chief na ako area na anataka kutuambia baadhi ya mambo ya wanasiasa ambao ametembea nao, ambao anatarajia kutembea nao, ambao angetamani kutembea nao, na nyinyi pia angependa mtembee na yeye kwa vile atazungumza na nyinyi na atawaomba. So bila kupoteza wakati tuko na Unya Chief ako area. Unya Chief, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko salama?
Salamini.
Hata sisi tuko salama. Asante sana kwa kufika kwenye studio ya Hubs TV.
Yes.
Nimefurahia sana.
Hata mimi nimefurahia.
Ambia Hubs TV family majina, unatoka wapi?
Kwa majina anaitwa Webster Lumala aka Unya Chief. Mimi ni mzaliwa wa Busia, Funyula sub county, Bwiri Ward, Busijo sub location na Buyuha village.
Ya, asante sana kwa kukaribia kwenye studio zetu. Utatueleza tu kidogo unafanya nini, historia yako kidogo.
Mimi ni mfanyabiashara kidogo. Historia yangu mimi nimezaliwa Busijo, nimelelewa huko na mahali mama anatoka hapa Sioport kwa boma la retired chief, saizi amekufa, anaitwa Mgwanga.
Yes, yes.
Mimi baba yangu alikuwa anaitwa Dismas Lumala na yeye pia ameaga na mama pia ameaga.
Jambo moja kwa anko yako the sitting MP.
Mimi namshukuru kwa sababu yeye ndiye mentor wangu. Yeye ndiye alinikuza kisiasa. Tulipoanza na yeye 2013 hatukupata hiyo kiti, tukakimbizana kimbizana na Otuoma 2013, Otuoma akatushinda. Tukakuja 2017 tukapata.
Yeah.
So mimi nasema anko aendelee na kazi zake, lakini ajue muhula umeisha, tena watu wanarudi kwa mbio.
Kwa hivyo wewe si mtu wa 3 term?
Mimi ni mtu wa two term. Mimi ni mtu wa
Na watu wangu wa Hubs TV, karibuni sana, karibuni sana. Let me hope that hapo watu wa TikTok mnaleta maswali because nataka hii maswali ndo ikuja hapa ndo tujue nini kinachoendelea Funyula constituency, Busia County, because tunataka kuchambua Busia County, tunataka kuchambua Funyula constituency, tunataka kuchambua Bwiri. I think tunachambua Bwiri na Agenga ndio location, nini wards ambazo Unya Chief kwa round na anaweza jua nini kinachoendelea, but bado tutatafuta wale Wanangina na Mboboto, tutazungumza nao pia, watatuambia huko kwao kukoaje. Nao Mwami Unya Chief, Nikianza nitaanza na president wa county ambaye ni Dr.
Yes.
Honorable Paul Nyongesa Otuoma. Jambo moja kwa gavana wetu, ama ni nini unaweza sema unaona gavana anakosea ama anafanya mzuri?
Mimi siwezi sema ati gavana amekosea ama amefanya kitu kizuri kwa sababu ni wananchi ndio wanajua.
Yeah.
Na mimi ile kitu naweza ambia gavana, mahali alipata Busia County, unajua Kenya hii ni democracy na kila mtu ako na Mahali pake penye anaweza enda, sababu ni nchi ya freedom. Unaweza fanya chochote chenye unaweza fanya kwa siasa, unaweza wacha huyu uende kwa huyu.
True.
Lakini mahali Otuoma alipata Busia County yenyewe haikuwa vizuri sana. Yule president wa kwanza Ojaamong alikuwa ameipeleka mpaka mahali hata haikuwa inafanana kama county. Na unajua kwa zile kaunti zote zenye ziko Kenya, Busia ni kaunti ambayo iko kwa boda na inaleta pesa mingi sana katika hii nchi yetu ya Kenya. So tukiangalia leo mahali Ojaamong alikuwa ameiacha na Otuoma mahali amefanya fanya, at least kuna kitu, but hatujaridhika. Hii miaka 5 tungekuwa tuna expect vitu mingi.
Nikiuliza kidogo, wewe ni Sifuna ama wewe ni?
Mimi ni broad based.
Now tuko na watu ambao wanajiita Sifuna, sisi ndio Sifuna. Kuna wale wanajiita Linda Ground, kuna wale wa broad based. Tukirudi kwa gavana Paul Nyongesa Otuoma, kuna hii wimbo ambayo inaimbwa ililetwa na Bwana Gachagua ambao ni one term, na kuna ile ya Deputy President Kithure Kindiki ya two term. Wewe unaimba wimbo gani?
Mimi naimba wimbo wa two term.
Two term. Two term from upper hill to down hill ama ni two term upper hill?
Yote. Kutoka juu mpaka chini.
Mpaka chini two term.
Mimi ni two term.
Watu walinda mwananchi huyo ampate. Now, wacha turudi, tunaanza tunateremka hivyo mosmos. Seneta wako ni nani?
Saa hizi ni Okiya Omtatah.
Omtatah. Ha. Haya, mambo inachemka.
Lakini si ati vile yeye ni seneta wangu. Saa hizi kwa saa hizi yeye ndio seneta wangu na ni Okiya Omtatah. Lakini tukielekea huko mbele hapana, yeye sio seneta wetu kwa sababu sisi hatujachagua mtu wa kwenda kufanya sarakazi kule Nairobi.
2027,
Tulitaka mtu wa kuangalia awe oversight wa kuangalia vitu zetu hapa Busia. Yeye anakuja mara moja, anaongea kitu kitu, anakimbia anaenda Nairobi.
Kwa hivyo ni seneta kwako kwa sababu ni seneta wa Busia County.
Leo ni seneta wangu kwa sababu ni wa Busia County na hata mimi nilimchagua.
Hata Otuoma ni gavana wako kwa sababu ni gavana wa Busia County ama bado ni gavana 2027?
No, Otuoma ni gavana leo. Unajua ya 2027 ni maneno ya Mungu. Lakini kwa leo gavana wetu ni Otuoma.
Tukirudi kwa Mama Catherine Omanyo.
Mama Catherine Omanyo huyo ndio women rep wangu.
Mpaka 2027.
Mungu akipenda nikiwa mzima nifike 2027.
Huyo ndio women rep.
Huyo ndio women rep wa Busia County kwangu.
wa Busia County kwako.
Na tena ninasihi watu wa Busia County wamchague mara ya pili.
So unasikia kama una jambo kuhusu Catherine Omanyo, gavana, MP Wilberforce Oundo Mudenyo, uko na jambo kwa sijauliza swali kama hili. Tukirudi kwa MCA, wewe ni wa wodi ya Bwiri.
Yes.
Lakini wewe ni mkazi wa wewe ni mfanyabiashara Sioport.
Yes.
Kwa hivyo unalala Bwiri ward na unafanya biashara
Maisha yetu yote, center yetu ya Bwiri na Ageng'a na Nguba ni hapa Sioport. Watu wa kutoka Busijo, Bumbe, center yetu kubwa ni hapa Sioport.
Sioport,
kuelekea mpaka Sigalame, Muramba, ukienda mpaka Ageng'a kule juu, sisi zote ni hapa.
So MCA wako?
MCA wangu huku ni Beatrice Femi Kanoti aka Apewe.
Mama Apewe. So wewe na Mama Apewe ni mpaka 2027 ama hapa katikati kuna waya zinakatika?
Itategemea vile mama ataenda, kwa sababu kuna vitu, baadhi ya vitu hajakamilisha kule kwetu. So akikamilisha hizo vitu, hizo miradi, basi naweza nikamsupport, lakini nikiona hazijaenda vile nataka, ni hiyo ni freedom yangu mimi kwenda penye nataka.
Kwa hivyo kwa sasa ni MCA wa Bwiri.
Ni MCA Wa Bwiri Ward.
2027 mtaamua.
Tutaamua, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, mambo iko best. Tukirudi kwa gavana, because tuko na gavana, wana Ageng'a tumefanikiwa sana, ama wana Ageng'a wamefanikiwa sana.
Yes.
Wako na gavana kutoka kwa ward yao, wako na MCA wa Ageng'a, wako na MP bado kwa hiyo Ageng'a ward. Lakini baadhi ya watu huko nje wanasema kwamba Sioport Town haija develop sababu hiyo ndio iko na viongozi na bado haijakuwa na development mingi sana. Ni jambo gani unaweza sema ama ni maoni gani unaweza toa kwa wakazi?
Unajua, kwa wakazi wetu wa Geng'a na Nguva mpaka watu wa Bwiri, kwa sababu hii ndio senta yetu. Unajua viongozi hao wetu wote sio wale watu wanaangazia hii Sio Port yetu. Kwa sababu gani? Saa zile mimi nikizaliwa nilipata Mudi akiwa MP. Lakini ukiangalia Funyula, at least kuna vitu za Mudi pale. Kuna vitu za Mheshimiwa Mudi aliweka pale. Kuna hiyo nyumba ya Sirindro iko hapo. Kuna Moody Awori Primary iko pale. Kuna vitu zake, baadhi ya vitu zenye unaona pale. Lakini leo hii ukikuja hapa Sio Port, vitu za Mheshimiwa Otuoma hakuna hapa.
Hakuna.
Kwa sababu yeye ndiye alitoa Mudi. Na tukasema mvuta kamba huvuta akileta upande wake. Si ndio? Otuoma pia yeye angekuwa na kitu hapa Sio Port. Hata tu kama ni gorofa wanasema hiyo ni ya nani? Ni ya Otuoma. The same Oundo Mudenyo, hii miaka 10 angekuwa kuna kitu chake hapa Sio Port. Ndio hiyo ndio kuleta nini? Maendeleo area yako. Lakini sasa ukiangalia hapa hata hakuna kibanda tu ya Mheshimiwa Oundo Mudenyo, hakuna kibanda ya Mheshimiwa Paul Nyongesa Otuoma. Na hii ndio center yao, hii ndio kila kitu chao. Unajua leo hii Mudi akishuka kule, ukitoka ukifika pale Funyula, ukikuwa na mtoto mdogo utamwambia tulikuwa na MP wetu alikuwa anaitwa Mheshimiwa Moody Awori. Lakini unaona ile gorofa inaitwa Sirindro, hiyo ni ya Moody Awori. Unaona? Na hapa kwetu hakuna mahali tutaambia watoto wetu kuambia unaona ile nyumba hiyo ni ya Mheshimiwa Oundo Mudenyo, ile nyumba ni ya Otuoma, na hapa ndio mahali wanatoka. So vitu zao, investment zao hatujui ziko wapi. Tunaweza sema ziko Nairobi, ziko wapi, ziko wapi, lakini sisi kama watu wa Samia tungeziona hapa tungefurahia. Unaona?
Lakini sinaona mtandao mheshimiwa anasema in education we invest.
Yes, kila mtu. Kila mtu. Hata Moody Awori akiwa, unajua nimeongelea kuhusu Moody Awori kwa sababu Julia nimemwacha nje. Kwa sababu sikukuwa wakati wa Julia. Nimekuwa wakati wa Moody. Lakini ukiangalia leo hiyo investment yenye umetaja, kuna vitu, baadhi ya vitu wananionyesha hii ilikuwa ya nani, ya Julia Odhiambo, hii imekuwa ya Moody Awori, hii imekuwa ya nani, ya nani. Vitu na education. Julia aliinvest kwa watu kusoma. Hata kuna watu alipeleka mpaka ng'ambo. Haya, kuna mtu anaitwa Moody Awori aliinvest. Hata kuna watu wameandika kazi wengi kwa vitu na education. Otuoma amekuja amejenga mashule. Otuoma amekuja amefanya hata barabara amelima, watu wameona. Si ndio? Hizo term zake mbili ameinvest kwa education. Mudenyo ndio huyu amekuja ameinvest kwa education, amejenga mashule, amelima barabara, amepeana bursary. Hizo vitu zote ni education. Lakini baada ya hao watu kusoma wanaenda wapi?
Yeah, hiyo ndio swali.
Wanafanya nini? Hilo ni swali mimi ninauliza waheshimiwa wangu hao wawili. Umetupeleka shule vizuri, umetulipia bursary, lakini from there sisi kama watu wako wa kutoka Geng'a na Nguva, watu wa kutoka Bwiri, ni nini tunafanya? Hakuna kitu chochote hapa, hatuna hata kiwanda, hakuna kitu. Samia as a whole hatuna.
Jambo lolote ama any comment kwa Mama Julia Odhiambo?
Ni kitu ya maana sana. Julia mimi nampatia hongera kwa sababu huyo mama alifanya vitu. Kuna watu walikunywa maziwa yake ya mbuzi. Nikiwa mdogo hivi baba alikuwa ananionyesha, unaona ile hiyo store, hiyo kitu ya mbuzi hiyo ni ya Mama Julia Odhiambo. Unaona ile store ya pamba ni ya Mama Julia Odhiambo. Hata hii police station nani alileta? Julia Odhiambo.
Yes.
Yes. Sasa tuambie. Haya, Luanda General ndio ile pale, Julia Odhiambo ndio walifanya hiyo vitu zikakuja hapa. Sasa mama Nampatia hongera, hongera sana.
Hey, mambo iko sawa? Hizo ni hongera za Mama Profesa Julia Odhiambo, ambapo pia nitamtafuta, tutazungumza naye hivi karibuni kama atakuwa ametoka ugaibuni hapo huko nje. Tulizungumza naye lakini sitaki kuwajulisha mapema, lakini nitamtafuta. Tukirudi kwa Women Rep Busia County, because nataka kuanzia kwa governor, nakuja polepole hivyo mpaka tufike hapa kwa MCA. Nilikuona 2022 ulikuwa baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanatafutia Mama Catherine Omanyo kura, lakini tangu tuwapatie Mama Catherine Omanyo kura hajawahi rudi hapa Sio Port. Sijui kama wewe unafahamu hilo ama huenda alirudi kama siko hapa Sio Port.
Hiyo ni ukweli, mama hajarudi Sio Port Town. Lakini kwa kando kando huku mama amekuwa. Kwa sababu hii Ageng'a Nanguba ni kubwa. Amekuwa kule juzi, hata juzi amekuwa kule Muayo. Muayo ni Ageng'a Nanguba. Mama amekuwa Buburi, hiyo polytechnic. Inaitwa Polytechnic Buburi, si ndio?
Buburi, kuna Buburi Polytechnic.
Mama alikuwa hapo. Sio ni Ageng'a Nanguba. Mama alikuwa hapa Mramba. Hiyo ni Ageng'a Nanguba, si ndio?
Yeah.
Yes, Sio Port Town ama Sio Port hapa mama hajakuja. Lakini Ageng'a Nanguba mama ametembea. Amekuwa ndani.
Kuna baadhi ya miradi yoyote ambayo maendeleo yote ambayo umeona Mama Catherine Omanyo amefanyia wakazi wa Busia kiujumla?
Amefanya miradi mingi sana.
Kama wapi na wapi? Kwa sababu wewe ni mtu wake, huwezi kosa kujua kwamba mama amefanya hili, mama amefanya lile. Ni wapi na ungetaka wakazi wa Busia, because women rep si mtu wa chini wa constituency ama ni mtu wa ward. Ni Busia County from Changara to Osieko.
Yes.
Nafaa ufike mpaka huko Bunyala, kote unatembea unafika huko. Baadhi ya miradi ambao Mama Catherine Omanyo yenye wewe unaweza ambia wakazi wa Busia ama wakazi wa Funyula constituency kwamba hii na hii Mama Catherine Omanyo amefanya ni gani?
Mama Catherine Omanyo amefanya miradi mingi sana. Sababu gani ninasema mama amefanya miradi? Ukienda kule Budalangi, mama amechimba boreholes 17.
Budalangi.
Budalangi sub county. Kwa sababu Budalangi mama kuchimba hizo boreholes, Budalangi kuna area nyingi, area kubwa ni flood.
Yes.
Maji imeharibu huko Budalangi. Lakini kuna area zingine zenye hazina nini? Maji. Kuna mashule, baadhi ya mashule fulani zenye mama alichimba. Unajua mama huwa anachimba maji katika mashule kwa zile zahanati za serikali. Unaona? So mama amechimba kule Budalangi maji boreholes karibu 10 na ngapi na saba ziko huko leo. Mama huko Budalangi mama amepeana grants vyama vingi sana. Ukienda tuseme kwa ujumla Busia County yote, hata ukikuja hapa kwetu Samia, mama amechimba borehole mpya hapa Namasali Primary.
Yes.
Saizi ukienda kuna maji. Ukienda Bumulimba mama amefanya repair.
Renovation.
Ya renovation ya hiyo borehole. Kuna miradi mingi mama amefanya hapa. Haya, ukiangalia vitu kama mama amepeana vitu kama cherehani. Hii mashini ya kushona manguo. Busia mzima, ukikuja hapa Samia kuna watu wako nazo. Ukienda Bunyala, ukienda Nambale, Teso South, Teso North, Butula, Matayos, watu wako nazo. Ukiangalia hizi mashini za kunyoa, hizi vinyozi, mama amepeana mashini hizo. Ukienda mashini za blow dry za hao wamama wa kufanya saloon, mama amenunua blow dries mingi, Busia mzima amepeana.
Kwa hivyo hii sio story, ni mambo ambapo iko kwa ground.
Iko kwa ground.
Kwa hivyo nifanye jukumu la kutafuta hawa watu.
Tafuta.
Watuambie.
Hata hapa Sio Port, kuna baadhi yenye watu walienda kuzipata kule, wenye ambao siwezi nikataja. Lakini ukitaka we tembea kwa hizo vinyozi, tembea kwa hao watu wenye wanafanya, wanashona cherehani, utauliza yule mtu atakwambia huyu mimi mama alinipea hizo mashini wako nazo.
Hiyo nitafanya hiyo kazi, majaliwa Mwenyezi Mungu, tukipata nafasi mzuri kwa support yenu tutafanya hiyo kazi nipate hawa watu. Na kama uko hapo TikTok ama uko live na unajua kwamba we ni one of beneficiary kwa Mama Catherine Omanyo, Women Rep Busia County, unaweza tuambia na utuconfirmie kwamba uliweza kufanya nini, kupokea hizo vitu. Tukitoka kwa, uko na jambo bado kwa mama?
Bado kwa mama. Kitu kingine, ukitembea kwa hizi mashule kuna tanks. 10,000 liters.
10,000 liters.
Tanks za maji mama ameleta katika mashule Busia mzima. Ukitafuta vitu kama hizi pads za watoto, mama amepeana.
Sanitary pads.
Sanitary pads, mama amepeana. Ukiangalia vitu na chakula, uji kwa watoto wa shule, mama amepeana.
ECD.
Ya ECDs. Umbrellas hizi za Wafanyabiashara wa mama mboga, mama amepeana.
Mwavuli.
Unaona? Haya, na angalia zile pesa mama ako nazo kwa kaunti yake hiyo ya Ngafu ni only 40 million. 40 million hata ukicompare na mbunge wetu huyu wa Samia, anashinda mama. Mama anapata 40 million na anafaa agawe sub county saba zote. Na unapata mbunge wa sub county moja ako na 100 and plus million. Unaona? Ukienda kwa governor, yeye pia ana control county mzima. Zile sub county governor anafikia, ndio zile sub county mama anafikia. Governor ako na almost 10 billion or 9 billion every year. Unaona? So kwa zile pesa kidogo mama anapata. Ukiangalia amejaribu kupeana. Bursaries mama amepeana. Kuna watoto hapa Samia kwetu mbenye mimi natoka. Kuna watoto mama amechukua analipia full scholarship. Anawalipia pesa. Hao watoto ni wale teenagers mother wenye wamezaa na wakarudishwa wapi? Shuleni. Mama anatembea. Wewe ukiwa na mtoto nyumbani, enda kwa ofisi ya mama kule Nairobi, kule Busia. Iko pale Busia, hapo nyuma ya county, ofisi ya county commander, kuna ofisi ya mama ya Ngafu iko hapo. Wewe kama kuna mtoto alizaa, kuna mtoto mlemavu amepita mtihani, anataka kwenda shule, wewe ingia katika ile ofisi, hiyo pesa iko, mama atashukua, atafanya nini? Atashughulikia huyo mtoto na atampea full bursary. Hakuna kubagua ati wewe ni mtoto wa nani, wewe ni mtoto wa nani, bora uwe wewe ni teenagers mother. Wewe umezaa na unataka kurudi shule. Wewe ni mlemavu na unataka kurudi shule. Hata kuna baadhi ya wale wengine walizaliwa wakiwa wagonjwa, na unajua kuzaliwa kuwa mgonjwa si makosa yako. Hiyo ni makosa ya baba na mama, ndio walileta hiyo ugonjwa na wakakupe. So mtoto huyo kama amepita mtihani, mama huwa na uende kwa ofisi yake useme mimi niko na mtoto na mtoto ni mgonjwa, nataka asaidiwe. Mama atachukua hao watoto na atalipia full sponsor. Kuna shule ingine pale Matayos inaitwa Ebenezer Academy. Ukienda kwa ile shule utapata wale watoto wenye wako kwa ile shule ni watoto kutoka Busia na wote wanalipiwa pesa. Unaona? Wenye walipita mtihani, wenye wamezaa na wanataka haya, zile familia zenye hazina. Unajua wewe unaweza kuwa na mtoto hapa na wewe umekaa katika kwa boma na mimi sijui, mimi nitakusaidia kweli? Usipokuja kwangu sitajua mtoto ako nyumbani na mtoto anataka kusaidiwa. Lakini ukikuja kwangu niambie, Unya Chief, nataka huyu mtoto wangu unisaidie, amepita mtihani lakini mimi sina, na mimi niende kweli nijue familia yako ni familia ile haina. Mimi nitaambia mama na mama atachukua huyo mtoto na atampeleka aende asome. Anaenda nao watoto mpaka universities, mpaka colleges, mpaka wengine amepewa hata scholarship, wanaenda ng'ambo kwa sababu ya huyo mama.
Ukituconfirmia tu baadhi ya, nimesikia umesema kwamba kuna baadhi ya shule ambazo wanafunzi wanapata scholarship ya Mama Catherine Omanyo hapa Busia, hapa Funyula constituency. Sasa wacha tuende na constituency because hatujui mambo ambayo yako Matayos, hatujui mambo iko
Sasa Funyula constituency tuko na mtoto ambaye ako Nangina.
Nangina Girls.
Nangina Girls. Analipiwa pesa yote. Tuko na watoto wa karibu watatu wako Odiado Secondary School wanalipiwa. Tuko na mtoto kutoka Buduta huko chini analipiwa. Tuko na mtoto kutoka watoto wawili Ahungu, wanalipiwa.
Wahungu Secondary.
Wahungu Secondary. Tuko na mtoto mwingine Sigalame analipiwa. Tuko na watoto kule Namuduru wanalipiwa. Unaona watoto karibu nne Namuduru Primary na Namuduru Secondary. Au wanalipiwa pesa. Aya, tuko na wale wengine tu wenye hata siwezi nikataja kwa sababu hawa ni baadhi ya wale ambao wanalipiwa full scholarship. Unaona? Lakini si hawa peke yao, ni wengi.
Ni wengi.
Hapa Samia sub county na almost 130 watoto wenye mama analipia full sponsor. Kwa hizi mashule wengine wako nje ya hii ya Samia, wanasoma nje ya Samia, mama anawalipia pesa. Aya, tukienda kwa chile vile nilikwambia mama amepeana tanks. Ukienda Namboboto Secondary School kuna tanki hapo mama amepeana kule. Ukikuja Nyakwaka Girls kuna tanki hapo. Ukienda tena Namuduru kuna tanki hapo.
Namuduru Secondary. Hizi shule zote ni secondary.
Na Mduru Zote ni secondary.
Hakuna primary.
Ukikuja Bujuanga hapa kuna tanki kwa hapo ya mama.
Ukikuja Busibi Girls kule kunaye tank. Ukienda Sijoa kunaye tank. Unaona zile borehole ambazo zimefanywa ni mingi zenye mama amefanya renovation na kuna zenye amejenga. Ukikuja hapa Bumulimba mama alifanya renovation ya hiyo. Ukienda hapa Namasali kuna mpya hapo. Ukienda kule na Buganda mama amechimba mpya. Ukikuja hapa Busijo iko kwa program. Kuna zingine bado ziko kwa program. Unaona? So kuna vitu mama amefanya. Na huyo mama mimi nasema kama watu wa Busia, kama tungekuwa na macho, tumupatie tamu yake ya ngapi? Ya pili. Aenda afanye. Angalia zile pesa kidogo. Lakini mama amejaribu. Kuna grants, eh? Vyama mingi sana. Hapa Samia mali mimi penye mimi natoka. Kama coordinator wa mama, eh? Kama rafiki wa mama, kuna almost 320 vyama zenye mama amepeana katika kila ward. Ukikuja kwetu Bwiri kunazo, hapa Gengananguva kunazo, ukienda Nangina ward kunazo, ukienda kule Namboboto Nambuku kunazo. Unaona? So na ile pesa kidogo milioni ngapi? 40. So mimi ile kitu naweza sema kwa mama, ajaribu tena, aenda aombe misaada zenye yeye anajua penye anaweza ingia. Saizi ni SG, General Secretary wa ODM, atumie hiyo nafasi, si ndio?
Yeah.
Kutuletea sisi maendeleo watu wa Busia. Saizi anaweza ingia kwa president, aenda aombe maendeleo kutoka Busia, washikane na gavana na wabunge wote wale wenye watakuwa karibu na yeye, waende watuletee nini? Maendeleo. Sisi ile kitu tunataka ni maendeleo. Ruto akitufanyia, akimaliza tamu zake mbili, akienda, hizo maendeleo zitabaki hapa Samia, wapi wapi, zitabaki Busia, hataenda nayo.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Unaona? So tunataka vitu ya maendeleo. Sisi hatutaki ati mimi ndio Sifuna, mimi ndio Ruto, mimi ndio Mudenyo, mimi ndio nani. Ile kitu sisi tunataka ni maendeleo. Mtu akifanya maendeleo, Ruto huwa anasema utarudishwa kwa yale umetenda.
Yeah.
Utasimama mbele ya watu na unawaambia hii mimi ndio nilileta, hii mimi ndio nimefanya, hii mimi ndio nimefanya, na watu wataona zile miradi umeleta ziko sawa, si ndio? Alafu utarudi.
Utarudi.
Lakini kama umeenda huko kucheza, wewe kazi yako ni kucheza muziki, kazi yako ni kukimbia, kazi yako ni kupinga, nani atakupatia maendeleo?
Haya, naam. So Catherine Omanyo umesema anachapa kazi.
Na mama ni mchapakazi, anachapa kazi.
Na hauna tashwishi naye.
Mimi sina tashwishi na Catherine Omanyo.
Na unapea surety kwa wakazi wa Funyula constituency kwamba mama atatenda zaidi hapo.
Zaidi ya hapo. Kwa sababu lengo la huyo mama, ukiangalia historia yake, mama ni mtu ambaye alilelewa akiwa anateseka, hakuwa na mzazi. Unajua baba ni mtu wa maana katika familia. Baba ndio huwa anatafuta, analetea mama, mama anapika, anapeana watoto. Lakini huyo mama alikuwa ni mjane, alikuwa ni yule mtoto mjane, hana baba, lakini alikuwa na mama yake.
Naam.
So anajua kugawa.
Na tukirudi kwa seneta ambayo umesema ni seneta wako kwa sasa, sababu ni seneta wa Busia County, naye utasema jambo lipi?
Huyo hata siwezi ongea maneno yake. Huyo siwezi ongea maneno ya Ni seneta wetu, lakini siwezi ongea maneno yake kwa sababu tangu hata yeye apite kura.
Si bado ni seneta wa Busia County?
Si nimekuambia mama amekuwa Bwiri, amekuwa Gengananguba na ngine amekuwa wapi amekuwa. Wewe kama mtu wa Samia, ushaiona Okiya Omtatah amekuja huku?
Bado.
Na kushaona kitu chochote Omtatah amefanya? Ile tu kwenda Busia na kupinga zile vitu Otuoma anafanya kule na kujifunga minyororo kule Nairobi, kwenda bunge kupinga hata zile vitu president anataka kufanya, ati anaenda kotini na mafaili. Huyo ni mtu wa sarakazi wa kufanya vitu na sarakazi. Wacha aenda aendelee na kujifunga minyororo zake. Tulikuwa tunafikiria tukimweka yeye ni mtu at least mwenye ataangalia sisi, atakuwa overseer, ata oversight zile vitu gavana Otuoma anafanya. Lakini kazi yake hajui yule mtu, hata hajielewi yeye ni nani.
Kwa hivyo Otuoma hafanyi kazi sababu Omtatah hafanyi oversight.
Kunaye miradi Otuoma anafanya. Kunazo, lakini kuna zingine hafanyi. Kunazo Otuoma anafanya.
Yeah.
Lakini kama yeye kama oversight mwenye anafaa tuangalie miradi, yeye ndiye angekuwa anakuja. Otuoma anakuja anasema mimi nimefanya hii Na bilioni 1, si ndio? Omtatah angekuwa anakuja anatuhakikishia ule mradi Otuoma amefanya wa bilioni 1 ni ukweli, amefanya mradi wa bilioni 1, si ndio?
Yeah.
Alafu sisi tunaridhika, lakini yeye unapata Otuoma, tunasikia Otuoma amefanya hii, lakini hatujui ni pesa ngapi Otuoma ametumia. Okiya Omtatah mwenyewe haonekani. Otuoma ndio huyu ameleta hii lami ya kutoka Bukiri akikuja kwake, ndio hii inakuja Mumbaka, itafika labda hapa sio Potikiendanga. Ni pesa ngapi ziko pale? Sisi hatujui, lakini tunaona Tunaona lami inaendelea.
Lami.
Tunashukuru Otuoma atuwekee hiyo lami. Hata mimi nataka hiyo lami iende mpaka Busijo kwangu, iende mpaka Bumbe, iende mpaka Sisenye, kwa sababu yeye ni governor. Afanye hizi vitu ziende mpaka wapi? Port Victoria, ziende mpaka huko Changara. Lakini oversight ni nani? Nani atatuambia Otuoma amefanya hii na amekula pesa zetu? Nani?
Hakuna.
Hakuna.
So tukiachana na seneta, kuna baadhi ya watu wamesema kwamba kuna kijana mmoja amejitokeza na ni Mluya, ambapo ni Dr. Nani, Edwin Sifuna aliyekuwa SG ODM. Kama wewe Mluya sasa sijui ni kama tunaongea ukabila, lakini kijamii wanasema ni Waluya, sienyu ni sienyu. Sasa wewe bado ni Sifuna ama wewe ni huko kwa Hustler?
Mimi bado niko broad based. Kwa sababu gani? Mimi si mtu wa ukabila. Mimi sitaki vitu na ukabila. Mimi ni mpenda amani. Nataka sisi Kenya iwe Kenya yetu.
Kwa hivyo wewe huwezi simama na Sifuna hata dakika moja?
No, Sifuna mimi namuunga aendelee kutafuta hiyo kiti, atafute tu, kwa sababu mimi hakuna kiti mimi nataka. Mimi sitaki kiti ya president. Ati Sifuna amesimama kwa kiti yangu anatafuta mimi, alafu ati anataka kuninyang'anya. Hakuna, mimi sijasimama hata kiti ya Riguru, unaona?
Yes.
Lakini tujipange kama Waluya. Sifuna aendelee hivyo, lakini ni 2032 hiyo kiti sisi Waluya tutaichukua 2032. Hiyo ndio ile kitu yenye mimi najua kwa mawazo yangu, tutaichukua 2032. Lakini Sifuna ng'ang'ane mpaka sisi pia watu wengine wajue sisi ni Waluya, tuko pale tunataka. Unajua sisi ndio namba 2 Kenya mzima kwa registration ya kupiga kura ama hata kuzaa kila kitu, sisi namba 2.
Jamii.
Na tena kwa wasomi sisi ni number 1 Kenya mzima. Sisi ni watu wamesoma, Waluya ni watu wamesoma, si ndio? Lakini kila kitu ni kujipanga.
Yes.
Sifuna ajipange pale, lakini mwaka huu hii 2027, mimi sioni kama hiyo kiti sisi Waluya tunachukua. Unajua ile kiti yenye iko kizuri, wacha Sifuna ang'ang'ane na hiyo president, na Oparanya pia hapa ang'ang'ane na hiyo deputy. Tukikosa ile ya president tupate hii ya deputy.
Deputy, yeah.
Tusikose yote, tusifukuze moja ati sisi zote tumeunga nani? Tumeunga Sifuna na tunaenda kukosa vitu ya Sifuna, na sisi zote tunaunga Oparanya na tunakosa. Wengine waunge Sifuna, wengine tuunge Oparanya, kwa sababu Oparanya ako ndani ya broad based. Lazima mimi pia ni Mluya wangu, mimi nitaunga Oparanya. Na wewe ama mwingine yeye aunge nani? Sifuna. Lakini ile kitu tufanye, tutafute kura Kenya mzima. Sifuna akimbie kila pahali atafute Oye, huyu Oparanya pia kwa hii deputy yetu pia yeye akimbie kila pahali Kenya mzima atafute, aungwe mkono na wale watu wenye wako huko.
Kura.
Waluya watoke waunge yeye mkono, Waluya watoke waunge Oparanya. Hiyo ndio mimi ninasema. Siwezi sema ati Sifuna asiendelee akae chini. No, Sifuna akimbie, lakini wewe unga Sifuna, mimi ni unga Oparanya. Tukikosa hii tunapata hii.
Lakini kwa mazungumzo yako hakuna venye Sifuna atapata kama haujampa.
Na kuna Oparanya vile atapata hata kama mimi sijampa. So sisi zote, unajua wewe ni kama babaka alikuwa na bibi moja. Mimi babangu alikuwa na mabibi na wanawake. Unaona? So baba alikuwa anajua kugawa. Akitoka huko anajua yule nyumba iko na watoto tano. Wacha nichukue hii niweke huko. Hii iko na watoto mbili. Wacha nichukue hii niweke huko. So sasa mtu kama mimi ninajua ya kwamba wengine wafate nani?
Sifuna.
Sifuna. Mimi nifate Oparanya. Tukikosa pale, unajua baba alikuwa analeta, anajua hii nyumba ikikosa ile haiwezi kosa. Lazima watoto wangu watakula kule. Huyu akikula amalize yake, ile bado iko. Oparanya akikosa, Sifuna bado ako pale. Hatuwezi wacha Oparanya na pia anatafuta ile kiti ya namba 2. Unaona? Ati twende tuunge Sifuna, na Sifuna akikosa sisi zote walio tutaenda wapi?
Sasa hapo jana niliona Sifuna akiomba Oparanya kwamba yeye ni kijana wake, amemlea toka utotoni akawa mwanasiasa, amemlea kwenye siasa. Kwa ujumla Oparanya amelea Sifuna. Ikitokea kwamba Oparanya amesema kwamba sasa Sifuna twende.
Oparanya akisema Sifuna twende, eh? Si Oparanya ndio mimi na support kwa broad based. Mimi pia nitafuata Oparanya, tutaenda kwa Sifuna kwa sababu, lakini nitakuwa na maswali ya kumuuliza. Umesema twende huku, si ndio? Vile tunaenda, tukikosa pale, sisi Waluhya tunaenda wapi? Tutakuwa namba ngapi? Na Kenya siasa ni about interest. Unaona, kila mtu anafanya kitu akitaka avune. Sisi Waluhya tunataka tuvune. Tumesahaulika miaka mingi. Tumesapoti watu miaka mingi, si ndio? Lakini hii yenye tuko ndani, Sifuna ang'ang'ane tu, aendelee kung'ang'ana, lakini Oparanya pia asiwache, yeye pia ang'ang'ane tu hapo.
Kwa hivyo wewe kufikia 2027 unamuunga Sifuna mkono, lakini kufika wakati wa kura wewe si wa Sifuna.
Mimi ni Oparanya.
Naam.
Oparanya akitoka huku aseme twende zizi zote huku, mimi nitaenda.
Lakini mimi nimeona hakuna venye wewe utataka ni kuwe number one na utaki nifanye exam.
No, exam mimi nimesema enda fanya. Si nimelipa school fees? Wewe enda fanya exam, na huyu pia ni mtoto wangu, yeye pia enda fanya exam. Siwezi chukua pesa zote nipee wewe, ati huyu naye akae nyumbani. Nyinyi nyote ni watoto wangu, nendeni mfanye exam, yule atapita, ataniletea ile grade yenye amepata, aendelee kwenda mbele.
Hapo 2022 ulikuwa mwanasiasa mashuhuri wa Daktari Oundo Mudenyo. From 2013 nilikuona, 2020, 2017 nilikuona, 2022 nilikuona. Lakini kufikia hapa tunapoelekea 2027 naona ni kama wewe na Mudenyo ni vitu mbili tofauti.
Si ati 2020, ati unaniona saa hii. Nilipomaliza kura za 2022, eh? Mimi na mheshimiwa tukaachana. Mimi nikaambia mhesh, wacha mimi nirudi nikakae nyumbani. Na ni saa hizi niko nyumbani nafanya vitu zangu. Na hiyo haimaanishi ya kwamba mimi si rafiki yake. Mimi ni rafiki yake na tena hii ni anko yangu, si ndio? Lakini tukifika mahali ya siasa, eh? Hata nikiwa kwa kampu yake, yeye alikuwa na support Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa na support mtu anaitwa Ruto. Unaona?
William Ruto.
William Ruto. Ile wakati Uhuru alikuwa, mimi nilisupport nani? Uhuru. Mheshimiwa akisupport nani?
Raila.
Raila. Unaona? So tukikuja tamu hii ya pili, mimi nilisupport Ruto, mheshimiwa akasupport nani?
Raila.
Raila. Lakini mimi si ati sikupigia kwa Raila kura. Mimi nilipigia Raila kura zangu za huko nyuma zote. Lakini niliona huyu mtu nampigia kura, yeye hanipeleki mahali. Nikasema acha basi niende na hustle, niende na Ruto, basi nikapea Ruto. Hiyo haimaanishi leo ati kama sitembei na mheshimiwa Oundo Mudenyo, siko wapi sasa sisi tumekosana. Hatujakosana. Na unajua siasa, tuna gavana mwingine anaitwa Mandago. Alikuwa gavana, saizi ni senator wa Eldoret. Huyo jamaa alituambia siasa usiweke kwa nini kwa roho. Siasa weka kwa mapafu. Unapumua alafu inafanya nini? Inaenda. Saa hizi mimi naweza pinga nani? Mudenyo. Naweza mpinga. Si ndio? Lakini kufika 2027 tena unaweza nipata tuko pamoja naye. Hiyo haimaanishi ati leo siko na yeye, sitembei na yeye ati tumekosana. Unaona? Lakini sera tu ndio zitatuleta pamoja. Akiwa na ile sera yenye mimi naona inanipeleka sawa, tutaenda pamoja. Lakini akiwa na sera zile nimeona hatuambatani na yeye, mimi lazima nitaenda kwingine.
Lakini si Mudenyo ni mchapakazi?
Amejaribu, lakini hajamaliza. Na tena hawezi maliza.
Kwa nini?
Hata tumpee miaka 100 hawezi maliza. Hii nchi ya Kenya ilianzwa na wazungu. Kenyatta akakuja. Moi akakuja. Si ndio? Kibaki ndio huyo.
Yes.
Uhuru ndio huyo. Lakini bado watu wanasema Kenya iko wapi? Chini. Hakuna vitu zingine bado hazijaisha. Zile barabara Kenyatta alijenga, Moi akakuja akajenga zingine, bado hazijaisha. Kibaki amekuja akajenga zingine, bado hazijaisha. Uhuru amejenga ngapi, bado hazijaisha. Hata Ruto ndio huyu bado anajenga na bado hazijafanya nini?
Hazijaisha.
So Mudenyo hawezi maliza. Yeye atafanya Kufika wakati wake, zile zenye ataweza atafanya, kwa sababu Otuoma alikuwa, Mudi alikuwa, Julia alikuwa, hata Ochada alikuwa, nani akina nani, watu walikuwa, lakini hawakumaliza vitu zote za wapi, za Samia. Bado tunahitaji vitu zingi.
Kwa hivyo siasa yako ya eneo bunge la Funyula, hapo mbeleni wewe unaona ungetamani nani awe mjumbe wako?
Hiyo siwezi ongelea leo. Hiyo siwezi ongelea leo sababu unajua vile mimi ninaelewa hapa Samia, ha? Unaweza kimbia leo mbio na kesho utapata mtu ameenda missing. Si ati amekufa, amerudi chini kwa sababu pesa. Unajua siasa ni pesa.
Yes.
Na unajua Wasamia ama watu wa chini walala hoi, eh? Watu wale ambao hawana ni watu wa kutaka nini? Pesa. Wewe ukitaka mtu akupatie kura, pee pesa. Hiyo ndio kitu watu wamezoea, na itafika mahali mimi naweza sema nina support Mudenyo, inafika kesho Mudenyo hana pesa na niende niuze sera za Mudenyo kwako wewe, utaniambia bwana, yule mwenye amekupea ndio huyu, mimi ni siwezi lala njaa ati naenda kupigia wewe kura na hujanipa na huyu amenipa, mimi naenda kupiga huko kura. Unaona? So siasa ni upepo, ni wevu, inakuja hivi inaenda hivi, ni kama mawimbi baharini.